Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram, alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala jami'il ulumi wal hikam, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi dhawi tuqa wal himam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Watukufu wa Islam, kikao hiki ni kikao kizito mno. Na kwa nini isiwe hivyo? Kwani ni kikao cha kumaadhimisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, na yale yaliyosemwa ni makubwa mno yanayotoka katika vinywa vya wafuasi wa Mtume na jopo la shakhsiyat kibar ambao wamekaa hapa, inanipa faraja mno. Labda nitoe historia fupi ya kwa nini nimesema hivyo. Miaka 40 iliyopita nilikuwa mwanafunzi mdogo katika madrasa An-Nur Al-Islamiyya. Nadhani mimi ndiyo nilikuwa mdogo zaidi katika wanafunzi wa qismu dakhilia ambao walikuwa wakienda katika madrasa za bweni wakati huo, mudiri wake akiwa ni Al-Allama Al-Sheikh Sharif Muhammad Said Al-Bid. Tulikuwa tukisoma, mimi nikiwa darasa la pili wakati huo, ilikuwa mwaka 83, 1983. Ilikuwa baada ya kusoma masomo ya kawaida, Quran, akhlaq, hadith, fiqhi, ikifika muda kama huu saa 5 tulikuwa tukipanda juu sehemu ambayo Al-Allama alikuwa yeye pamoja na Sheikh Abdurrahim ambaye bado yupo mpaka leo, Sheikh Muhammad Khamis na wakumbuka, nafikiri marehemu Maalim Kadi na wengineo. Ilikuwa ni wakati maalum wa kusomewa zile madaih za kumadihi Bwana Mtume Muhammad, na mushrif alikuwa mwenyewe Albid. Basi kuna maneno yamenijia nilivyokiona hiki kikao na walio mbele hapa. Kasida hii naomba nisimulie kama nilivyoisikia. Alikuwa ndo mara ya mwanzo mimi kuisikia hii kasida. Nyinyi mnaijua, lakini wakati naisikia mimi nilikuwa na umri wa miaka 10. Ma ladhatul aishi illa suhbatul fuqara, hum salatin wasadatu wal umara, fashabuhum wataaddab fi majalisihim, fashabuhum wataaddab fi majalisihim wa khaliha. Hii kasida wengi katika nyinyi mnaijua, na vigogo walio hapa watakuwa wanaijua. Wakati huo sisi tukiraddid haya maneno alikuwa hatujui maana yake, lakini yauman baada yaum unakuja kudiriki maani ya yale maneno ulikuwa ukisomeshwa, unapata faraja kubwa. Alfuqara ni akina nani? Mtu ambaye anajua tasawuf, haya maneno kwake yeye Hata akiamshwa usingizini anakwambia mal maqsudu bil fuqara, ambao tunaambiwa fataadab fi majalisihim ashabuhum daiman. Ni jambo la kutia faraja mno ikiwa hawa watu umekaa nao pamoja. Hum qaumun la yashqa jalisuhum, kwa sababu kila wakati wanamdhikiri, wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema kana yadhkuru rabbahu fi kulli ahyanihi, kila wakati Mtume alikuwa anamtaja Mola wake, labda akiingia msalani, akiingia chooni, na kabla hajaingia usoma dua, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, na akitoka anasoma ghufranak alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Baadhi ya shurahu alhadith wakauliza limadha kana yastaghfiru rabbahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inda khurujihi min baiti alkhala, kwa nini mtume alikuwa anastaghfiru, anasema ghufranak, yani naomba msamaha wako anapotoka chooni. Kabla ya kuingia amesema a'udhu bika, alipotoka anasema ghufranak. Wengine wakasema isharatu nas, kana kwamba mtume alikuwa anamuomba radhi na kumuomba msamaha Mola wake kwamba mimi kawaida yangu ni kukutaja kila pahala, kila wakati, kila saa, kila dakika, lakini nilivyokuwa humu mazingira yalikuwa yananinyima mimi fursa ya kukutaja, kwa hiyo nimetoka, ghufranak, naomba msamaha wako. Kwa sababu Mwenyezi Mungu maelekezo yake, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Hiyo dhikrun kathirun itakuwa wapi? Ndio katika vikao vya mabwana kama hawa. Ma ladhatul aishi illa suhbatul fuqara, humu salatin, humu sadat, humu lumara, fashabuhum wataadab fi majalisihim, andamana nao. Bahati yenu, mimi ninaona vijana hapa wanaandamana na Sheikh Kidago kila pahali. Watu wasiojua maana nawaambia, moja katika maana ni haya. Kuna vijana wengi hapa nimeandamana, nimewaona haji. Mimi napata bahati ya kuandamana na Sheikh ninapokuwa haji. Leo nimepata bahati ya kuandamana naye akiwa Zanzibar. Mimi nilikuwa nimkaribishe yeye, lakini kwa sababu ya cheo chake unaona nimekubali, mimi ndo nimekuwa kama mgeni, kwa sababu tumesomeshwa katika tasawuf kwamba kuitikia mwito ni bora kuliko kufuata adabu, lakini hiyo hiyo pia tumepewa uwezo wa kuizungua na kuibadilisha. Imtithalul amri khairu min suluki ladab, lakini pia tunaweza tukafanya sulukul adabi khairu min imtithali al-amri, lakini nimechagua mimi nikaona imtithalul amri kwangu ni bora, lakini mimi ndo nilikuwa nimkaribishe Sheikh Yusuf. Mwenyezi Mungu atuwekee, amweke nasiha na afya, tuzidi kunufaika naye.